Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kundi H wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON kwa mwaka 2025 nchini Morocco, ambao kwa sasa unaendelea katika nchi ya Ivory Coast, ni mtanange ambao umelikutanisha taifa la Tanzania dhidi ya taifa la Guinea, ambapo mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza waliweza kuanza dhidi ya taifa la Ethiopia na kutoa sare ya 0-0. Kwa hiyo Tanzania siku ya leo wanakwenda kurusha karata yao ya pili katika mchezo huu dhidi ya taifa la Guinea. Kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho timu ya taifa ya Tanzania wameweza kuanza nacho, golini ameanza Ali Salim Katoro, eneo la fullback namba 2 Lusajo Mwaikenda, fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ndiye team captain katika mchezo huu, lakini center back namba 4 Ibrahim Abdullah Bacca, center back namba 5 Dickson Job the Shark, eneo la kiungo namba 6 ameanza Novatus Dismas Miroshi, eneo la kiwinga namba 7 ameanza Edwin Balua, lakini eneo la kiungo namba 8 ameanza Mudathir Yahya Abbas, huku namba 9 akianza Waziri Junior Sentembo, lakini eneo la kiungo namba 10 ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, na winga namba 11 ameanza Clement Mzize. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeanza dhidi ya taifa la Guinea. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kuna Abutwalib Mshery, Yona Geoffrey, Abdulrazak Zakaria, Abeli Josia, Bakari Mwamnyeto, Cyprian Tobias Kachwele, Hussein Semfuko, Himid Mao Mkami, Nathan Chilambo na Pascal Msindo. Kwa hiyo tunaona hilo ndilo jeshi la timu ya taifa ya Tanzania ambalo kwa sasa lipo dimbani likicheza dhidi ya taifa la Guinea, ambapo Tanzania wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu AFCON kwa mwaka 2025. Tuambie neno la comment kwa kikosi hiki ambacho Tanzania wameweza kuanza nacho. Je, kwa upande wako wewe unaiona Tanzania siku ya leo ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.